Fungua akili yako sasa niwaambie vizuri. Dhambi nyingi ukizitafuta duniani haziko kwa matajiri, ziko kwa maskini. Ukitafuta wenye roho mbaya duniani, maskini. Ukipita tu na perfume, unaweza kusema, perfume yenyewe kama ya maiti, hata mimi sijaipenda. Ni vile hana hela ya kununua hiyo perfume. Ukipita unaendesha kwa usafiri kama hata ningemvunja najidai mno. Kwa hiyo mimi kufunga leo nimejidai. Tafuta watu wanaopoteza muda, maskini. Nataka nizungumze bila biasness yoyote, sio kwenye upendeleo mahali popote. Matajiri mlioko mahali hapa mtakuwa mashahidi. Kuna wakati tajiri hata muda wa kula hana. Mimi nawaambia mchana. Anakaa kula huku anatembea. Tafuta sisi wavuta makalio, tuna muda wa kula mpaka na wa kupiga story, mpaka na vyombo viko pale hizo wanapita tu, tunapeua tu. Huo muda tunautoa wapi? Mwambie jirani yako, pastor, ongeza sauti au punguza. Ngoja niwaambie, dhambi za matajiri ziko mbili tu, mbili tu, ambazo katika kambi hili nitawaambia hizo wakizishinda mbinguni wanatoboa. Na mbaya zaidi, kwa nini napiga vita sana umaskini? Nimezaliwa familia maskini ambayo hatukuwa na nyumba, tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya nyasi. Mlango wa nyumba yetu ni ngozi ya ng'ombe, ambayo mvua ikinyesha unakuta mbwa ameondoka na mlango, maana ngozi ikinyesha mvua inalainika, mbwa anaondoka na mlango. Kwa hiyo I hate to be poor, I hate poverty. Nachukia sana umaskini, nauchukia mno. Ni katika familia yetu ambapo ninakumbuka siku moja mimi na baba yangu mzazi na kaka zangu 9 tumeweka foleni kwenda kulima kibarua, tukapita kwa jirani, ametupa kiporo cha ugali wa muhogo, tukaangaza huku na huku, tukakibeba kwenda kulia kwenye shamba. Nachukia sana umaskini. Umaskini, bahati mbaya, ngoja nikwambie, ukiwa maskini hata kufa hofu haraka ili cha moto ukipate duniani. Ukiwa maskini haka, yaani kifo unakiona hicho hapo kiulaini. Ukiwa maskini kuna wakati kifo kinakuja kabisa kama kinataka kukupeleka, mara tena kinarudi. Unasema sasa Mungu si uniondoe, akuondoe akupeleke wapi? Mwambie jirani yako huo ni utangulizi tu. Umasikini. Nataka fikra za vijana mlioko mahali hapa ziamke, muitumie vizuri Tunduru. Mimi sijajua kama ninachokiona ndicho mnachokiona. Tunduru ninayoitazama kwa miaka 5 10 mbele, ninaona ikiwa ni mahali pakubwa pa pekee, na kanisa hili baada ya miaka 5 halitawatosha. Halitawatosha hili. Jana tulikuwa tunapeana challenge na mzee wa kanisa hapa, nawaambia hili kanisa mtakapolimaliza kuna watu hamtasali humu. Nawaambia niko pale, mniite mtu asipotokea. Niko pale. Kuna watu hamtasali humu kanisa hili litakapoisha. Halo, naomba nishushe sauti. Kuna watu wako kule duniani maofisa wanasubiria tu tairi zizilale hapa, muone wanakuja. Ndio utaona wanasimama hapo na vitambi na suti za milioni 10, wanaambia, hapa panatakiwa AC 10. Hizo spika zisionekane hapa, zipande, tafuta muziki fulani humo ndani. Alafu sisi kina Kabwela wavuta makalio tunahama tena, tunawaachia. Na hata kama, sikiliza nikwambie, sisi hiyo ndio furaha yetu. Tunawaachia, tunatafuta tena eneo jingine, tunawajengea, wanakuja wanaingia, wakifika tunahama, tunawaachia. Hiyo ndio kazi yetu. Kwa hiyo ninaiona Tunduru ya miaka 5 hapa, hatutakuwa kwa jinsi tulivyo, hatutakuwa na hali ya namna hii. Humu ndani pataonekana kama paradiso. Sasa jipange. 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 Tunduru ya miaka 10 haitakuwa ya watu wanaokuja hivi hivi. Yaani hii kanisa mtashangaa kwamba ni la watu matajiri. Sasa jipange katika hao matajiri. Chukua namba. Hapa katika hii kanisa tutapanua wigo, tutapanua, tutahamisha majirani. Tena taarifa zipate kwamba tutahamisha. Na tukiwahamisha tutaweka parking sio ya baiskeli, ya magari. Mwambie jirani.
Mimi nilimwomba Mungu nikasema, Mungu, kwenye familia yetu baba amelala usingizi wa mauti akiwa amemiliki baiskeli. Nikamwambia Mungu, nataka nimiliki gari. Na nikamwambia Mungu, haijalishi ni gari ya namna gani, lakini as long as nimekaa ninaendesha, nataka gari. Gari yangu ya kwanza kumiliki ilikuwa ni Mark 2 namba A. Hey. Ambayo unaweza kuamka asubuhi imegoma tu kuwaka, lakini ni gari. Katika wanaolipa kodi TRA nimo barabarani, matrafiki wananisimamisha, ni gari, nimo ndani, namba A. Na unajua hiyo namba A niliikutaje? Mungu alivyo ajabu. Nilienda kwenye mahubiri nikakutana na kichaa mmoja wa Yesu anaitwa Nyaibako. Wengine mnamjua huyo mchungaji. Nimehubiri, napiga gombo, napiga gombo. Mchungaji akaniangalia, ninashuka, akaniambia, "Pastor, you are gifted, una karama, lakini unaniudhi kitu kimoja, unatembea kwa mguu kama sio mtume wa Yesu." Aha. Unataka kuniambia nini? Nataka nikwambie Bwana afungue akili yako upate gari. Nikarudi nyumbani, wimbo ni gari. Tukipiga magoti na watoto naambia, niombeeni nipate gari. Yule niombeeni nipate gari. Nikampiga simu mchungaji, niombee nipate gari. Nikamwambia, akaniambia, sikiliza pastor, sitakuombea tena mpaka utakaponiambia umeshapata leseni ya udereva, umeshajenga parking nyumbani. Nikamwambia pastor, sasa huo ni ugonjwa. Yaani nijenge parking bila gari? Pastor akaniambia jenga parking. Nikaenda kanisa lilikuwa na kajengo ka kanisa kalikochakaa. Nikaita wazee wa kanisa, nikamwambia wazee, ninaomba mnipe haya mabati ya jengo, nataka nibomoe hili kanisa. Wakaniuliza unataka kufanya nini? Nikamwambia nataka nijenge parking ya gari. Akaniambia wow, pastor umepata gari? Nikamwambia sina, ila naanza na parking. Wakanipa, nikajenga parking. Naambia ukweli, na hii habari nimeisema kwenye mitandao kwingi, hii habari nimeeneza kwingi ili uelewe kwamba ni habari ya kweli. Nikajenga parking, nikaenda driving school, nikapata leseni, sina gari. Parking iko pale. Mke wangu kwa mara ya kwanza nikaelewa kile Sarai alichowacheka malaika alipomwambia utapata mtoto. Mke wangu akacheka akasema, mume wangu, mume wangu. Naambia ehe, nini? Vipi? Naambia niko okay. Ananiambia hapana. Hapana mume wangu, hauko okay. Hii parking ni ya nini? Nikamwambia ya gari. Namshukuru Mungu, mke wangu ni kama akanielewa, akaniambia kama ndivyo Mungu alivyokuonyesha na kusaidia kuomba. Siku moja ninapiga injili kwenye kambi moja, kiongozi mmoja kutoka mkoani akaniangalia tulivyoshuka, akaniambia mtumishi, una gari? Nikamwambia hata tube sina. Akaniambia nina magari mawili, ninakupa moja, wewe mwenyewe jihukumu utanilipa shilingi ngapi? Nikamwambia ni ipi? Akanipatia ile gari, hata kuendesha vizuri sijajua, ndio ninasema lakini sijajua kuendesha. Akaniambia hii ndio nakupatia. Nikamwambia sawa. Sasa ni shilingi ngapi? Akaniambia jihukumu mwenyewe. Nikamwambia nitakupa milioni 2. Hivi unajua pikipiki mpya sio ya milioni 2 eh? Akaniangalia akasema ndivyo Roho inavyokuongoza. Nikamwambia ndio. Akasema naiomba hiyo. Nikamwambia simaanishi kwamba ninayo, nimaanisha nitakutafutia milioni 2. Na for sure sikuwa nayo, hata 500,000 sikuwa nayo. Akaniangalia akaniambia sawa, utanitafutia. Nikapiga simu nikapata dereva akaja kuchukua gari. Hata kuendesha sijui. Tukasafiri, natoka Iringa, nilikuwa nachunga hapa Mufindi. Natoka Iringa tuna huyo dereva. Njiani akili kaja sasa, wewe milioni 2 utaipata lini? Nikampigia simu nikamwambia dereva paki pembeni, nikampigia simu mzee, milioni 2 sitaipata, naomba unisamehe, tunarudisha gari. Akaniambia utapata shilingi ngapi? Nikamwambia milioni 1. Akasema uwe na amani, tafuta hiyo milioni 1. Unajua kuna wakati Mungu anakupendelea mpaka unajiona last born wa Mungu. Yaani unadeka mbona sasa hivi Mungu nimekulipa nini? Ndio kwa baadaye kumbe yule mhazini amenisikia ninavyolalamika hiyo milioni 1, akasema unazungumzia milioni 1 nini? Nikamwambia hii gari nimepewa, ila natakiwa kulipa milioni 1. Yule dereva wangu alikuwa ni mhazini. Akasema sasa milioni 1 ndio unalalamika pastor? Nikamwambia hauwezi kujua, kipindi hicho ni mwanafunzi, sina chochote mfukoni. Nikamwambia sawa. Akaniambia uwe na amani. Sasa tutaona cha kufanya. Kumbe amelibeba lile wazo, akaenda akatafuta watu, akatafuta watu. Nikashangaa ameniletea pesa milioni, akaniambia tuma kwa yule mzee.
Nikatuma. Namaliza kutuma, kumbe mtaa nao wamekaa wamenunua gari. I say baraka double double. Sasa nikasema naishije na gari mbili? Kile nilichokuwa naambia sasa wanandoa, nikamwambia mke wangu, haya ungekuwa na umejifunza, si tungekuwa tunaondoka wote, mchungaji gari, mama mchungaji gari. Sasa iko hapa na kuendesha hujui. Ili kukupa uchungu, ninaiuza. Sasa ninauza ipi? Maana zote zimekuja kwa baraka. Nauza ya mtaa au nauza ile ya kupewa? Tukutane ni box kujua iliyouzwa ni ipi. So kuanzia hapo wapendwa, nasema kutoka moyoni, si encourage umasikini hata kidogo kabisa. Natamani hata wewe unayedhani una hali ya chini, mimi sichukii mtu kwa hali ya chini. Nachukia mtu aliye hali ya chini na anajipa moyo kwamba haya ndiyo maisha yangu. Hapana, hata kama una hali ya chini, moyoni mwako useme kuna siku moja sitakuwa mahali hapa. Nakumbuka tukiwa tunalima vibarua na mke wangu na mzazi wangu baba, nikamwambia mzee, sikiliza, kipindi hicho wahubiri wamenidanganya. Sasa kuna wahubiri walikuwepo zama zile, wamenidanganya, wanasema Yesu anakuja hivi karibuni, hata kusoma haifai. Nimeacha shule, niko darasa la 6. Amekuja mjomba wangu yuko Marekani, akasema, akamwambia baba, nipatie huyu mtoto niende naye Marekani nikamsomeshe. Yule mzee wa kanisa alikuwa mhubiri maarufu, akamwambia baba yangu, sikia, Marekani ndiko alama ya mnyama itaanzia na huko mapigo saba yataanza, mwanao anaenda kupotea, acha kutoa mwanao kwenda Marekani. Sasa yule mwehu mpaka leo anamfikiria, anasema hivi huyu mtu mwenzenu, ningekuwa Marekani sasa hivi bwana. I say, mwambie jirani yako ni Marekani, sio Masasi, Marekani. Ningekuwa huko. Akachukua mtoto wa jirani akampeleka, sasa hivi ni daktari yuko Marekani. Ile kitu ikaniumiza sana. Tuko shambani tunalima na mzee, machozi yakatoka, nikamwambia mzee, kuna siku sitalima kibarua, kuna siku nitaweka walima kibarua. Mzee akanicheka akaniambia, mwanangu, umasikini ukimpiga mtu anaweza kuwaza yasiyowezekana. Hebu lima tuendelee. Nikamwambia tunza hiyo habari baba, kuna siku utaielewa. Mimi nimerudi shuleni nikiwa mtu mzima. Nimerudi darasa la 6 nikiwa mzee wa kanisa. Nimerudi kuvaa kaptura. Wenye kunicheka wananicheka, lakini mimi nimerudi kuvaa kaptura darasa la 6. Unajua ni lini? 2012 ndio nimemaliza form 4. Sasa 2012 kwa umri huu nimeanza 2012. Form 1 nimeanza 2008, sina 9 hapo. Ndipo nimeanza. Kwa 2006 nikarudi darasa la 6 nikiwa mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na walimu walinielewa, hata nikichelewa walimu hawanipigi. Akahamia mwalimu mmoja ambaye alijichanganya, nilipochelewa akanilaza viboko, nikasema huyu anapiga mtumishi wa Mungu, nikamnyang'anya fimbo na mimi nikamlamba vya kwake, maisha yakaendelea. Kwa hiyo hata nilipokwenda kushtaki, walimu wakamwambia haukutuuliza huyo ni nani. Akanifukuza shule. Baadaye wanakijiji wakaandamana, sema kama hautaki tuchome hii shule, mrudisheni huyu mtoto. Nimesoma nikiwa mtu mzima. Sasa kuna watu wako hapa anasema kama amechelewa kusoma amefanya nini? Let me tell my friend, kusoma kunalipa. Unajua hata uchungaji, mimi nimeenda kusoma juzi. Huyu Karume huyu tumeanza kufyeka naye nikiwa sijaenda shule yoyote, huyu 2016 tukiwa wainjilisti. Ndio nimeishia tu form 4 hapo na yenyewe ya kiaina, niko hapo mpaka nikasema Mungu nataka nikasome degree, na degree sisomei Tanzania. Naenda ninamwambia mke wangu, mke wangu naenda kusoma. Mke wangu ananiambia mume wangu form 4 imetosha. Nikamwambia hauelewi. Baadaye nilikuwa namwambia mwinjilisti, siku moja niko kanisa la Mwenge, nikamwambia jamani, mnichangie nikasome ministerial course ya miezi 6. Wanataka kufanya harambee, na nakwambia ushuhuda ili kuamsha akili. Dr. Muhando mchungaji akawaambia msimchangie hata shilingi 100. Nilimwona kama shetani. Baadaye Dr. Muhando akaniita ofisini akaniambia, unajua kwa nini rafiki nimeambia usikuchangie? Kukuchangia hela kwenda kusoma ministerial course ni kukupoteza. Naona kitu kikubwa ndani yako. Wewe sio wa ministerial course, wewe ni wa kusoma degree ya theology. Nikamwambia mzee, sina hela. Akaniambia shida sio hela, shida ni hapa. Pakifunguka hapa hela zitakuja. Mpaka leo huyo mzee namuelewa kwa nini alisema shida ni hapa. Niliporudi nyumbani Nikamwambia mke wangu, mke wangu, tuna shilingi ngapi ndani? Akaniambia nina 2,000, nimeokota mkaa, tumeuza, nina 2,000 ndani. Nikamwambia mke wangu akiwa na ujauzito, unabaki nalo wewe au unaenda nalo mimi shuleni 2,000? Akasema kwa sababu wewe ndio unayesafiri, beba shilingi 2,000. Akaniombea akasema, Mungu, mume wangu mtangulie. Hawa wanawake hawa, wanaume wenzangu mlioko hapa, kuna mahali unataka kwenda unataka mafanikio, piga magoti, mke wako aweke mkono hivi juu yako, aseme Baba mtangulie, na uhakikishe njia zako hazina makando kando. Unapokwenda nakwambia kwa jina la Bwana utatoboa. Nikapiga magoti na shilingi 2,000, naongelea 2,000 mbele ya mimbari, sio 200,000. Nikitoka Babati niende Mwanza, baada ya Mwanza niende Kampala shuleni na 2,000. Nafika Babati stendi na shilingi 2,000, nikanunua maji 1,000 na karanga za 500, nina 500 mwanaume, naenda Kampala. Niko pale na tena ngoja niwaambie, hata kama wewe ni maskini usijionyeshe katika hali ya maskini. Wanasema smartness inaficha maskini. Nikatandika nguo zangu za kitajiri, kakaunda suti fulani kamenyoka, niko stendi mwanaume na 500 mkononi. Wakatisha tiketi wakaja, boss, boss, unaenda wapi? Nikamwambia Mwanza. Ah, 38,000. Nikamwambia sikiliza, sina hela. Acha mkwara yako, chukua tiketi bwana, utanipa baadaye hela. Nikasema asante Yesu. Kanipa tiketi. Tiketi mkononi. Gari inatoka Moshi, inapita Babati, inaenda Mwanza. Wanakuja kwenye gari iko moto. Aya, wenye tiketi ingieni. Ninapanda. Aliyenikatia niambia, bosi, hela hela hela. Akaulizwa, hawajakulipa? Achana nao, wengine watakuona usalama wa taifa hao. Hebu twende bosi. Nikapanda mpaka stendi ya mabasi Nyegezi bila kulipa nauli. Tunashuka, hakuna nani dai. Nilishuka magotini katikati ya stendi, nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu. Namaliza kusema amina, naona mtu ananigusa kwenye bega, asema wewe ni mlokole? Nikamwambia mimi sio mlokole, ni Msabato. Akasema Wasabato hatuwagi wenu kama wewe. Napiga magoti mbele ya watu ili wakuelewe ni nani. Nikamwambia sikiliza, hauelewi Mungu alichonifanyia. Unajua kanisani ukiona mtu analia kwenye maombi usidhani ana mapepo. Kuna watu wanajua wapi Bwana amewatoa. Yule aliyenigusa nikamwambia Mungu amenifanyia hiki, nikampa ile story. Baadaye ndipo anasema kwa hali hiyo Mungu amekufanyia makuu. Nikamwambia hata sasa nataka Mungu anisaidie nitoke hapa mpaka Kampala, japo sijui nauli natoa wapi. Yule mtu akaniambia hata mimi ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, naenda Kampala masomoni, nitakulipia nauli, utakaa kwangu bure, tutakula pamoja mpaka utakapopata pesa.
Amina.
Nikahitimu masomo yangu kwa miujiza ya Bwana. Kuna watu mko hapo mnasubiri muujiza wa Bwana. Na malalamishi mengi, sina mtaji, sina hela, sina nini. Akili yako itakapofunguka, Bwana atakukuta mbele ya safari. Akili funguka. Na hicho ndicho nataka nikwambie kwa dakika chache. Hiyo Zaburi amesema, enyi watu mtumainini siku zote. Tunamtumaini nani? Mungu. Nakupa faida nne za kumtumaini Mungu. Na mada yetu ya leo ndivyo inavyosema, faida nne za kumtumaini Mungu. Zisome pamoja nami kwa haraka. Sikiliza. Mtunga Zaburi anatoa wito wa kuweka matumaini yetu kwa Mungu. Ni kweli kabisa kuwa watu wengi leo wameweka matumaini yao kwa vitu mbalimbali ambavyo kwa kweli havina uwezo wa kuokoa. Sasa mimi naleta kwenu faida nne za kumtumaini Mungu. Faida ya kwanza, kwa nini tumtumainie Mungu? Mungu ni omnipotent. Sasa hili neno nimeshindwa kuliweka kwa Kiswahili. Omnipotent. Omnipotent maana yake ni nini? Omnipotent inamaanisha kwamba Mungu anao uwezo usiokuwa na ukomo, ana unlimited power. Omnipotent ni neno linalomaanisha nguvu isiyokuwa na kizuizi. Kwa hiyo Mungu ana nguvu isiyokuwa na kizuizi. Kumtegemea yeye unapewa nguvu isiyokuwa na kizuizi. Ana nguvu inaweza kufufua mtu, ana nguvu inaweza kuvusha watu kwenye moto, ana nguvu inaweza kuvusha maji watu baharini bila kuangamia, ana nguvu inaweza kutoa watu mautini. Na hayo yote Nguvu yake haina kipingamizi. Ndugu zangu, niwaambie wana Tunduru, unganisha maisha yako na Mungu mwenye nguvu isiyokuwa na kizuizi. Mmewahi kusikia watu wanawalalamikia mpaka walio Wakristo wanasema huyo fulani msidanganywe kwamba ni msabato, huyo ni mchawi. Ni kweli huwa wamo, lakini kuna kitu nimejifunza kwenye maisha yangu. Kuna wakati hao wanaolalamika wanakuja kutujaribu kwenye maisha yetu, baadaye wanakutana na nguvu isiyo ya kawaida, wanaishia kusema huyo ni mchawi. Na isingekuwa hiyo nguvu isiyokuwa na kawaida, kuna watu tungekuwa tulishakufa zamani. Tunategwa mno tunapokuwa safarini, tunategwa mno kwenye biashara zetu, tunategwa mno kwenye vyakula. Watu wanatamani hata tungekufa. Nguvu isiyokuwa na kizuizi, chakula chenye sumu unakula na kufa haufi. Huyo ndiye Mungu tunayemtumainia. Ukiweka matumaini hapo, nguvu ni yote, unlimited power. Kwa hiyo kwa nini tunaweka matumaini kwa Mungu? Sisi wapendwa, hatuna nguvu, na huo ndio ukweli. Mwanadamu wa kawaida hana nguvu yoyote. Tunaitegemea nguvu kwa Mungu. Hasa wale mlio kwenye vyeo, mnisikie niseme hili neno mbele ya madhabahu hii. Kama mnataka usalama kwenye vyeo dunia ya leo, jiunganisheni na Mungu. Watu wanakufa kama utitiri. Ukikalia tu kiti unapita, ukikalia kiti unapita. Nilikuwa naangalia mtandaoni juzi, wanasema kuna jimbo mpaka wagombea wameliogopa. Maana kila anayegombea huyo, kila anayegombea huyo, kila anayegombea huyo. Sasa hiyo ni majimbo. Hapo sijawaambia habari ya walimu mlioko mahali hapa. Kuna watu walipoitwa tu kwa headmaster huyo. Mimi nina wawili ninaowajua kwenye mtaa niliouchunga ambao nimetoka mpaka sasa nikija mtaa wa Iringa, mahali ambapo mtu mmoja alipoitwa kuwa mkuu wa chuo VC akachanganyikiwa mpaka leo ni kichaa na mtoto makopo. Akaletwa wa pili, alipokalia hicho kiti akafa siku hiyo hiyo. Akaletwa watatu Mwadventista mwenye imani. Angalia hatua alizozifanya. Alipopewa uhamisho, hatua ya kwanza kaja kwa Pastor Bieni. Pastor, kabla sijakalia kiti, twende ofisini kwangu. Tukapiga maombi, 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 maombi. Nikamwambia sikiliza mama, kabla hujaingia ofisini omba, unapotoka omba. Kale kama mama mpaka leo kanadunda, kanakula maisha. Sasa kuna vimtu humu vinaingia ofisini kana kwamba viliachapo baba zao. Humo ofisini unafika unakaa, haujaomba, unaondoka, haujaomba. Wafanyakazi mlioko hapa, itafuteni hii nguvu ya Bwana. Hata wafanyabiashara mlioko mahali hapa, itafuteni hiyo nguvu ya Bwana. Nazungumza kutoka katika uzoefu, nimefanya biashara pia, Mungu amenipitisha katika yaliyo mengi. Kuna kipindi nilikuwa naingia kwenye duka langu, nikifungua drawer hivi nakuta noti za fedha zinaungua moto, na moto sijui umetoka wapi. Watu wamefanya yao, wenye uwezo wamefanya yao, mpaka nilipomtafuta Bwana. Tafuta Bwana katika biashara yako, ana nguvu isiyozuilika. Sasa nisikie, kuna fungu hili likutie nguvu katika jioni ya leo. Mtu ambaye anaweza akatusaidia kufungua mahali hapo katika kusoma haya mafungu. Anyway, kabla sijasoma hilo nimalizie tu kwanza hizi sababu nne, alafu ndipo tutasoma haya mafungu. Sababu ya pili, kwa nini tunapaswa kuweka tumaini kwa Mungu? Kwa sababu Mungu ni omniscient. Jamani, hebu tamka omniscient. Omniscient maana yake inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Mungu anajua yote. Sisi wanadamu tunajua kidogo. Ukiunganisha nguvu na Mungu, Mungu ni omniscient, all knowing, anayejua yote, yeye hafichwi. Mlioko kwenye ndoa, mlioko kwenye mahusiano, umkabidhi Mungu mwenzi wako, hata kama atakuwa Ulaya, Mungu anajua yote. Nilipewa kisa hiki na muumini wangu wakati nikichunga kule Dodoma. Kilinibariki sana. Mama aliyekuwa na mwanaume mfanyabiashara ambaye kwa kweli alikuwa ni malaya. Mama amegundua kwamba mwanaume ana wanawake wengine, lakini mama ametulia, akamkabidhi Mungu, akawa anamwombea. Hata akirudi anamwambia, mume wangu, mimi sina uhakika kama wewe una wanawake, unasingiziwa wewe mume wangu. Mwanaume anasema ni kweli, kumbe na unaona nasingiziwa. Sema ndio unasingiziwa. Mama ameziona message. Siku zingine anakuta kondom kwenye mifuko ya suruali. Akifungua gari lake anakuta mipira zimo humo. Mama anasema no. Tena wakati mwingine akienda kufua anamwambia, mume wangu, huyu mjinga aliyekuwekea kondom kwenye suruali yako anajielewa. Hivi anajua wewe ni Mkristo. Sasa hata mimi nashangaa sijui ni nani, atakuwa ni mahudumu ya gesi. Anasema pole mume wangu, dunia ndio ilivyo. Mwambie mwanamke mwenzako bado wako walio Mume wangu unasingiziwa. Mpaka siku moja mume wake aliposafiri, ni kweli amezungumza na kimada, wanaingia loji, mama akapiga maombi nyumbani, akapiga maombi, akapiga maombi. Hiyo haikutosha, akanyanyua simu, akampigia simu mume wake, halo halo. Na mwanamume ili kujionyesha kwamba sasa huyu mwanamke wako pamoja, akaweka loudspeaker, halo mke wangu, halo, huku ameshika bega la malaya, wanaenda loji, halo mke wangu, halo, mume wangu, nimekuombea sana leo, ninaamini wewe ni mcha Mungu, ni Mkristo wa kanisa so and so, mimi nina uhakika uko salama, na nimekuombea Mungu akukinge na malaya wanaotafuta kukuangusha, akukinge na mabaya yote. Nina uhakika hata sasa uko salama mume wangu. I love you my dear. Mwinjilisti akakata simu. Tuseme ukweli, hata wewe mwanaume ungeendelea kwenda loji au ungerudi? Mwanaume anamwangalia yule mwanamke anasema, sasa hili ombi lililopigwa tunaenda wapi? Dada mwenyewe akasema, una mwanamke mwenye akili alafu bado unamchiti, pumbavu wewe, na hela ndio uliotupa sirudishi. Akaondoka. Wanawake wanaojitambua, Mungu ndiye anayejua yote. Wapenzi wana Tunduru, jiungamanishe na Mungu, anajua kila kitu. Kama umenielewa nipungie mkono. Hiyo ndio thamani ya faida ya pili ya kumtumainia Mungu. Anajua hadi ya sirini. Ukijiunganisha naye siri zote. Wazazi wenzangu mlioko hapa, mna watoto wako shuleni. Wewe unadhani anasoma, lakini Mungu anajua kila kitu. Waunganishe watoto wako na Mungu ajuaye kila kitu. Kuna watoto wako hapa wanapiga mizinga wazazi wao, nitumie 200,000, tumeambiwa tufanye hivi na hivi, sijui ya maabara, sijui ya nini, kumbe wala hamna kitu. Nazungumza kutoka kwenye uzoefu, nimelea wanafunzi kwa miaka mingi, wanapiga mizinga wazazi wao, halafu wanaishi na wanawake ndani. Mungu anayejua yote, ukimkabidhi atawalinda watoto wako huko. Sisi hatujui chochote. Sababu ya nne, ya tatu, kwa nini tunamtegemea, tumtumainie Mungu? Mungu ni omnipresent. Mungu ni omnipresent. Inamaanisha nini? Ni Mungu aliye kila mahali. Hapa tunavyozungumza, halo halo, hapa tunavyozungumza Mungu yupo. Kule hospitalini yupo, gerezani yupo, kila mahali yupo. Ni omnipresent. Maana yake kila mahali yupo. Yeye habanwi na mahali. Lakini wewe ukitengana tu na mwenzi wako kwa muda wa siku mbili, hauwezi kuwa kule at the same time ukawa hapa. Mkabidhi Mungu maisha yako, anajua kila mahali, anajua unakokwenda, anajua unavyopaswa kwenda, anajua ni nini kibaya kitatokea. Ni omnipresent kila mahali kunakokwenda. Ndio maana kwenye maisha yangu huwa hata nikitaka kusafiri, ninaongea na Mungu, namwambia Mungu, ninakokwenda mimi sipajui, wewe unapajua. Niliwahi kutoa safari fulani, ilinitokea siku moja, nikamwambia mke wangu niombee, ninakwenda kutembelea washiriki. Ilikuwa ni mbali, kilomita nyingi kama anavyochunga Pastor Masunga. Naingia kwenye gari, tumemaliza kuomba, mke wangu akaniambia, hebu subiri kwanza mume wangu, roho inaniambia usiende hiyo safari. Hawa mama kuna wakati tuwasikilize. Moyo wangu ukasema huyu mama anataka kupambana na Mungu. Yaani Mungu amenituma nikatembelea washiriki, anasema nisiende. Nikamwambia mke wangu naenda. Akasema sikuwa na maana ya kukuzuia, ila moyo wangu unaniambia unakokwenda sio salama. Nikajifanya baba wa kianaume huyo kwenye gari, nikawasha huyo, nikaondoka. Nilikokuwa naenda ilikuwa lazima upite njia panda. Kuna njia inaenda hivi, kuna njia inaenda hivi, mimi ninanyoka kwenda hivi. Nilipofika katikati hapo njia panda, sielewi gari ilisimama saa ngapi na mimi nilisinzia saa ngapi, nikapiga usingizi katikati ya barabara. Usingizi wa kutosha. Gari na unguruma, kuondoka iondoke, mimi nimesimama pale. Na ile njia panda, magari yanatoka Kongo, yanatoka Zambia, mengine yanatoka Dar es Salaam yanapita pale, mengine yanatoka Arusha yanapita pale. Sasa ni kelele za mabasi zinapiga honi, ndipo nashtuka kama nilielewa. Na nasema hiki tuko gani hiki? Watu wameshashuka wako kwenye gari. Waniambia wewe fala nini? Pombe zitakuwa, punguza pombe wewe. Mchungaji wa watu naambia pombe zitaniua. Ushauri wa mke wangu. Mungu alijua nilikokuwa ninakwenda sio mahali salama. Mungu alielewa yale yatakayonipata ni nini. Kabla hujapeleka mzigo wako sokoni, muulize Mungu ninakokwenda kukoje. Kabla hujaenda kazini, muulize Mungu ninakokwenda kukoje. Omnipresent, hutangulia kila mahali tunapokwenda, hutengeneza mazingira, hutuandalia usalama, Kuondoa vikwazo vyote, jiunganishe na Mungu aliye kila mahali. Wewe uko Tunduru, atalinda watoto wako walioko Mbeya. Wewe uko Tunduru, atalinda mwenzi wako aliye Dar es Salaam. Wewe uko Tunduru, atalinda maduka yako yaliyo mahali fulani. Nilikutana na shuhuda mwezi wa 12 nikifanya mikutano kule Kenya. Mwanaume mmoja ambaye ni mcha Mungu. Kuna watu wameamua kumcha Mungu, mfanya biashara mkubwa. Kipindi cha makambi kama hivi huwa anaandika bango kubwa anaweka kwenye maduka yake, ana viwanda na maduka, anasema tarehe fulani hadi tarehe fulani tutakuwa tumefunga, ni sikukuu ya vibanda kutokana na kitabu fulani. Mwisho wa kunukuu. Na yule mwanaume kwa siku anaingiza milioni za kutosha, akafunga. Mfanyabiashara anayeingiza mamilioni anafunga. Sisi wenye vibanda vilivyojaa chumvi na sumu ya panya tunakoma navyo hata wakati wa makambi. Na hicho ndicho kinachoniumiza. Unajua kuna watu hata kwenye vipindi hivi hawajaja kabisa, hawajaja kabisa. Ukimuuliza mama fulani, mbona haujaja kwenye makambi? Hey, mwenzenu shosti niko busy. Angalia ubusy wenyewe, ana cherehani moja ya butterfly ndio anayokanyagia, yuko busy. Wenye viwanda na ma project makubwa wametulia chini ya msalaba wa Bwana. Mwenye butterfly yuko busy. Wenye vyeo vikubwa serikalini, wateule wa Mheshimiwa Rais, wafanyakazi wa mikoa, wilaya, wamefunga ofisi, wako kwenye makambi. Mjumbe wa kitongoji yuko busy na kazi za serikali. Unajua kuna vituko dunia hii mpaka unajiuliza hivi nani aliyeroga watu hao? Unamuuliza, mbona haujaja kwenye makambi? Kazi za kitaifa. Kitaifa zipi? Mjumbe. Niwacheke kwanza wajumbe. Wakati nina introduce swala la kukambika, unisamee niseme hili sio kwa maana ya kujidai. Asilimia kubwa ya mitaa niliyochunga nilichunga mjini tu, tena sio kwenye miji tu, majiji. Wakati na introduce swala la kukambika Dodoma, wakanicheka wasema, Pastor, unategemea hapa kwenye jiji tutakambika? Akatokea mama mmoja mbunge, ni Msabato, anasema Pastor, tutakambika na mimi nitakuwa wa kwanza. Mama alikuwa analetwa na gari. Kuna viongozi wateule wa Mheshimiwa Rais wanaletwa na STK, STL zinapaki pale, wamelala kwenye vibanda pale. Tafuteni wajumbe, wasaidizi wa mwenyekiti, nakwambia hatuwezi kukambika hapo, hatuwezi kulala hapo. Unajua huu mji huu hapa ni mjini Tunduru, kwa hiyo kulala hapo mjini Tunduru. Dunia ina vituko. Hili Tunduru limekuwa jiji la kuzuia mpaka kukambika. Tunduru jiji. Msiniue jamani. Unajua hapa mjini watu wazito wako wengi, hatuwezi kulala kwenye Mwalimu wa nidhamu sekondari, mtaaluma wa shule ya msingi amegoma kukambika. Anasema, ama kweli dunia ina mambo makubwa sana. Kukambika kweli? Unajua kweli niwaambie kitu wana Tunduru. Mungu tunayemtumikia ni mkubwa kuliko ofisi zote ambazo wanadamu wamekaa. Hakuna ofisi ambayo itakufanya uwe na kiburi kiasi kwamba useme siwezi kulala kwenye hema. Na mimi namshukuru Mungu nilipotangazia watu kukambika, na mimi nilikambika. Na hivi nimeshuhudia kwa macho. Pastor Masunga sijamuona hapa mara ya kwanza. Nimeenda kwenye kambi lake akiwa bado anachunga kule Mbeya. Amehama na mke wake na watoto akalala kwenye kambi. Pastor huyu. Kwenye kambi. Sasa washiriki wenzangu wananiambia, sasa uko kwenye hema, makeup tunapaka, makeup zenyewe hazikai vizuri. Akipaka hapa inakimbilia huku, akifanya na anagoma kuja kwenye kambi. Kweli. Makeup yenyewe anayosema ni zile za 2500. Wala sio makeup, ni zile pemba, ule udongo wanaokula wanawake wajawazito ndizo zimesagwa sagwa. Aise, nipandishe sauti au nipunguze?
Yangu. Ninaongea kutoka moyoni maana ninawapenda. Kanisa la Tunduru ninaliona katika viwango vya juu. Tengenezeni mazingira kiasi kwamba kwenye makambi kama haya kila mshiriki anapiga hema lake mahali hapa. Weka hema lako tena la kimataifa, weka tenti lako. Tenti kabisa nzuri liko mahali pale. Acha nini na turubai hapa, hatuko msibani. Tenti. Mwaka huu hatuna kesi na ninyi, wekeni hata kama ni mifuko wekeni, ila mwakani jamani, mwakani. Unajua kuna wakati watu wanapita hapa wanaweza wakaja na rambirambi waseme kuna mtu amefariki, kumbe ni watu wametambika. Na kwa sababu makambi yako kwenye idara yangu, nitayafuatilia kwa ukaribu. Kuna mitaa ambayo nitaifuatilia kwa nguvu zote ikiwemo Tunduru. Hapa Tunduru hapa. Hata nilikuwa naongea na mchungaji anambia hapa nitarudi mara nyingi hapa, maana tunapatazamia kuwa kitovu cha jimbo letu. Sasa kitovu tena mnaweka maturubai kama kuna mtu amekufa tena mahali hapa. Omnipresent. Ndugu zangu, si hata hivyo muda umeenda. Kwa kweli muda umeenda. Yatosha hata kukomea mahali hapa. Yamefika mangapi hapo? Sababu ngapi hizo? Hivi ya nne sijaisema. Sasa sikia, iandike na hii sasa unaandika. Sababu ya nne. Kwa nini tumtumainie Mungu? Mungu ni omnibenevolent. Omnibenevolent. Hilo ni neno la kithiolojia linalomaanisha ukarimu. Mungu ni mkarimu, ni mtoa zawadi, ndiye anayejua kutoa zawadi za kuridhisha watu. Ukijiungamanisha na Mungu omnibenevolent, yeye ndiye ataridhisha moyo wa watoto wako, hata kama wanasoma chuoni kwa fedha ya shida, watatulia. Mungu ndiye aliye na zawadi ya kumpa mwenzi wako akatulia, licha ya kwamba wewe ni maskini. Omnibenevolent anajua kutuliza watu kwa kuwapa zawadi. Jiungamanishe na Mungu. Utakapokwenda nyumbani utasoma mafungu haya. Utajuaje kwamba wewe una tumaini lako liko kwa Mungu? Utajuaje? Sasa kwa sababu kanisa kameshaanza kuingia, aliye na simu yenye Biblia anifungulie. Najua au kama kuna mwenye hard copy afungue kama ana uwezo wa kuona. Vipimo vile ni haraka haraka afu tufunge. Utajuaje kwamba tumaini lako liko kwa Mungu au halipo? Kipimo cha kwanza, utajipima kulingana na hali unayoipitia. Hali unayoipitia haitakubadilisha imani yako kwa Mungu. Na hii ni wapi? Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 39. Naomba mtu mmoja anayesoma kwa haraka tusome hapo. Warumi sura ya 8 35 hadi 39. Warumi 8 35 hadi 39. Oh my God, Biblia zetu hazina Warumi. Hazina. Oh, basi. Nini sasa?
Warumi 8 mstari wa 36.
35 hadi 39. 39 eh?
39 anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Nani atakayeutenga na upendo wa Kristo eh?
Je, ni dhiki au shida
Eh? Ni dhiki au ni shida wala Tunduru? Eh?
au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Au adha? Tembea haraka. Au uchi? Hatari? Au upanga?
36.
Hata kama ungeishia hapo utamalizia mpaka 39 kwa muda wako. Ndugu zangu, ukiwa Mkristo mwenye tumaini kwa Bwana, nitazameni hapa ninapomalizia. Hali yoyote unayoipitia haitakubadilisha. Munisikie na munitazame hapa. Kuna watu ambao wakipitia hali ngumu wanamwacha Bwana, na kuna watu wakibarikiwa wakafanikiwa wanabadilika. Alikuwa tu ni mtu mwema, misiba anahudhuria, analala misibani, anakula msibani, akitajirika mnashangaa anasema, unajua msibani maji hayana usalama. Umebadilika saa ngapi? Wewe mla korosho mwenzetu, sikuwa juzi tu tulikuwa na wewe. Hakuna hali ya kutubadilisha. Ukiona mtu anabadilika katika hali, huyo hana tumaini kwa Yesu. Lakini kuna watu wawe matajiri wanyenyekevu, wawe maskini wanyenyekevu, hao Roho wa Bwana yuko ndani yao. Kipimo cha pili, utajuaje kwamba wewe tumaini lako liko kwa Mungu? Hautafuti mafanikio kwa kuvunja kanuni za Mungu. Kutoka 18 mstari wa 21 anasema hivi, utajitafutia kati yao watu wenye roho wa Mungu, wenye kuchukia mapato ya aibu. Kuna watu wanapenda mapato ya aibu hapa. Wanatunduru, mnitazame, ninawapenda kutoka moyoni. Kuna watu hapa hata ukimpa kamati ya kuandaa chakula cha makambi mtapigwa mzinga mpaka mtaelewa.
Wa makambi tutaweka milioni 1. Anakwenda sokoni ana bageni na wauza mchele. Huu mchele shilingi ngapi kilo? 2500. Ah, unajua ni wa makambi, punguza basi mpaka 2200. Mtu wa Mungu kisha mwambia ni wa mkutano wa Injili, anapunguza mpaka 2000. Ile 500 kama mama kanatunza 500 500 zote. Umekula moto rafiki. Mapato ya aibu. Unaambiwa nenda basi kanunue viti vya kanisa. Unakwenda una bageni, punguza punguza punguza, na ile inayopunguzwa hairudi kanisani, unakula mapato ya aibu. Ukiona hivyo, tumaini lako haliko kwa Bwana. Indiketa ya tatu, utajuaje kwamba wewe unatumaini kwa Bwana? Ni pale unapowapa faraja wengine hata kama wewe mwenyewe unapitia maumivu. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike ya kwanza 5:14. Unajua kabisa unapitia shida, unapitia changamoto, ila unawatia moyo watu wengine. Wanakuja kwa wanakuambia mama fulani, mbona huna furaha? Unaambia uwe na amani, Yesu yupo. Hata wewe una maumivu, lakini unawatia moyo watu wengine. Wewe unatumaini kwa Yesu. Na mwisho, ili la mwisho sasa tusimame. Tusimame tunaposoma hili la mwisho. Mwisho, mwisho kabisa. Indiketa ya nne, utajuaje kwamba matumaini yako kwa Yesu? Ni pale unapofurahia mafanikio ya wengine hata kama wewe haujayafikia. Nisikilize. Indiketa ya kwamba maisha yako hayatafanikiwa ni hii. Ukiona mwenzako amepiga hatua kidogo, roho yako inakuuma, inakuuma, inakuuma. Maisha yako hauwezi kufika popote. Lakini kuna wale ambao hata kama analala njaa, anashangilia mafanikio ya wengine. Akiona fulani kanunua gari, anashangilia. Fulani kajenga, anashangilia. Ukiona una wivu na mafanikio ya wengine, tafuta kuombewa, maana hautafika popote. Ndipo nabii wa Bwana anatoa wito akisema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje utachakaa, lakini utu wetu wa ndani utafanywa upya siku kwa siku. Hiyo ni Wakorintho wa pili 4:16. Anasema Wakorintho wa pili 4:16. Kwa hiyo wanatunduru sasa hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje utachakaa, lakini utu wetu wa ndani utafanywa upya siku kwa siku. Wanatunduru, msilegee, mtumainini Bwana kwa nguvu zote. Huyo ndiye Mungu tunayemleta kwenye makambi haya, Mungu anayepindua mambo ndani ya dakika chache. Nataka niwaambie, ndani ya miaka michache kuna watu hapo mtajishangaa, mtakuwa na maisha tofauti, mambo yatabadilika na Bwana atawatendea makubwa sana. Je, ndilo tumaini lako? Ndilo tumaini lako? Imba nami unaposogea hapa mbele kuomba. Nina haja nawe. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kuni. Ni 126. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa. Sogea.
Nitoe wito kwako. Una hali yoyote unayoipitia ambayo sio nzuri, unahisi kukata tamaa, neno la jioni ya leo lirudishe matumaini katika maisha yako. Huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayehitaji kutumainiwa. Hata kama atachelewa kiasi gani, bado ni Mungu, bado ni Mungu, bado ni Mungu. Usimwache. Wanatunduru, jengeni matumaini kwa Mungu, atawafundisha cha kufanya katika maisha yenu. Pastor anapoomba, omba nami kimoyomoyo, Bwana afanye jambo. Na kesho tutaanza kuwauliza wale wanaojitoa kwa Bwana, kwa maana tutakuwa na ubatizo mkubwa katika vilele vya mikutano hii. Maana ni maisha yenu. Karibu Pastor.
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa jioni nyingine tena, kwa fursa ambayo umetupatia kwa kambi hili. Sifa na utukufu zikujie Mungu wetu. Baba, wito umeitwa tena jioni hii, na sisi watoto wako tumesogea mbele ya kiti cha rehema. Mwenyezi Mungu, kila ambaye yupo mbele zako sasa anaendelea kuzungumza nawe akileta hitaji lake mbele zako. Wasikilize watoto wako. Asante Mungu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni. Moja ya mambo ambayo wakati fulani yamekuwa tu ya kawaida ni mito kama hii. Baba yetu wa mbinguni, unajua jumbe ambazo unazipitisha kwa watumishi wako ni Roho Mtakatifu anayeongoza. Na jioni hii ya pekee yapo mambo makubwa makubwa, mambo makubwa ambayo yamenenwa kwenye mkutano huu, na watoto wako Baba wamesogea mbele zako. Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika mkutano huu, hapa kuna wakulima, hapa kuna wafanyabiashara, hapa kuna wajasiriamali, hapa kuna watumishi, walimu wamekuja mbele zako, na kuna matumaini ambayo yameletwa mbele zako jioni ya leo. Baba yetu wa mbinguni, endelea kugusa mawazo yetu na fikra zetu. Ikiwa kuna jambo lolote la mtumishi wako katika mkutano huu ambalo litazuia kuto kutimia kwa ahadi, matumaini ambayo yameletwa mbele zako jioni ya leo, Baba yetu wa mbinguni, hilo jambo, hiyo dhambi, huo uovu, hayo makosa ukayasafishe jioni hii. Baba yetu wa mbinguni, unajua kwenye mkutano huu wapo watoto wako wamekuja wagonjwa, kuna mama fulani hapa, kuna baba fulani hapa, kuna kijana, kuna mtu anapitia changamoto ngumu ya magonjwa, amepoteza matumaini na anahitaji uponyaji. Baba yetu wa mbinguni, leta uponyaji jioni ya leo, na mama yule, baba yule, kijana yule, binti yule apone kwa jina la Yesu. Baba yetu wa mbinguni, kwenye mkutano huu kuna mtu amesema na nguvu za giza kwa miaka mingi na amekuja kwako. Baba yetu wa mbinguni, mfungue binti yule, mfungue mama yule, mfungue baba yule, awe huru kwa uwezo wako. Asante Mungu wa mbinguni, asante maana umetupatia dunia na vyote vijazavyo. Tuwe mawakili, tusimamie mali hizo. Ni dhahiri maisha haya ya umaskini hukuhitaji mmoja wetu leo Mungu maisha yake, maana umetupa vyote. Baba yetu wa mbinguni, Wakati dunia inapoendelea kuwapatia watu matumaini katika maombi ya utajiri, ninakusihi jioni hii ya leo, kwa kuwa vyote umetupatia, msaidie mama yule aende kuchukua, maana vipo, akafanye kazi. Uvivu ukaondoe kwa uwezo wako, na kupoteza muda ukaondoe katika maisha yetu. Tusaidie kuwa wawajibikaji, maana vyote umeweka kwetu.
Asante Mungu wa mbinguni, asante maana utamwezesha kila mmoja wetu kuvichukua vile ambavyo umeviweka katika ulimwengu huu, na yale ambayo yamenenwa katika mimbari hii yakatimie kwa utukufu wako. Tunakusihi Mwenyezi Mungu, dhambi ikome kwa sehemu ya maisha yetu, ili unapotuwezesha kuvisimamia vile ambavyo umetupatia, utupatie unyenyekevu daima, tukutumaini, tuwe pamoja nawe siku zote hadi uzima wa milele, kwa kuwa tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen.